Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi. Tumuhimidi Mwenyezi Mungu ambaye ametuamsha baada ya kutufisha. Kulala ni kama kufa, na tumefufuliwa tena, tumehaishwa tena. Alhamdulillah. Na atuhuishe. Allahumma hayina muslimin wa tawaffana muslimin wahshurna fi zumrati salihin. Uhai wetu uendelee na Uislamu na tuishi Kiislamu kama alivyohusia Nabii Allah Yaqub, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mungu atubakishe na tuhuike na tufe katika Uislamu na tufufuliwe katika Uislamu. Kukusanyika hapa kwa sababu yale yaliyofanyika ndio bora la kukusanyikiwa. Alhamdulillah alladhi jama'na hahuna ala khairi ma yujma'u bi. Hii ndio bora la kukusanyika ni hili. Nao tumesoma surati Yasini ambayo ni qalbul Qur'ani, na kila unalolitaka mtume kwambia nuia tu wewe. Qur'ani ni surati Yasini ni kwa lile utakalokuwa wewe hitaji. Una ugonjwa, soma surati Yasin. Una deni, soma surati Yasin. Wakusudia wazazi wako kuwapekea thawabu kwenye kabri, soma surati Yasin. Bataka kufanya lolote, surati Yasini kwa Habibina Muhammad tuambia ni leo utakalokunuilia. Baada yake tukasoma Burdatul Madihi ambayo ndiyo moja katika wasila mkubwa wetu wa kumfikia Mwenyezi Mungu, tupita kwa Mtume Muhammad. Na watu wamepata mengi kwa sababu ya kumpitia Mtume Muhammad. Sayyidina Abubakar ni Siddiqi wakati Mtume alipokuwa huko katika kitanda na amekufa na amemfungua uso na akambusu, akamwambia tibta hayyan wa mayita, alafu akamwambia ya Rasulullah, anazungumza naye na Mtume amekufa kitandani, ya Rasulullah, tukumbuke tuweke sisi mbele ya Mola wako, kwamba ajua pamoja na yote hayo lakini bado ataraji wasila na shafaa ya Sayyidina Muhammad aingie peponi. Na yeye ni bwana mkubwa, awwalu man amana bihi minar rijali. Lakini pamoja anaombea tuweke kwa Mola wako. Sayyidina Abubakar Siddiqi aliishi na Mtume kwa muda wote alioishi naye, kabla nubuwa wa baada nubuwa, na alikuwa akimwelewa Mtume na akawa bado hamjui Mtume mpaka katika swala ameswali na kaida Mtume kisha kuswali alfajiri ukaliwa na masahaba wamzunguka, kazariin akhraja shatau faazarahu fastaghladha sasuqi yujibu zurra liyaghidha bihimul kuffar. Ndio kaida Mtume akiketi majlisi yake walikizunguka sahaba na wakinamisha vito zao kana kwamba juu, kaana ala ruusihim tayr, utafikiria kuna ndege juu ya kila sahaba ametua kwenye kofia au kilemba, hakuna anayetetemesha kichwa mbele ya Mtume Muhammad. Abubakar Siddiq akasema leo nitaka kumjua Mtume, leo nataka kumtamali nimjue Mtume, ujamali wake, urembo wake, tabia zake, mambo yake. Ni ahsanu nas wa ajmalu nas wa afdalu nas wa ashja'u nas wa a'lamu nas. Huyu mtu mwenye sifa zote zimekuja kwa ismu tafdhil, ahsan wa ajmal wa adwa wa ajwad. Ikiwa kuna mwenye kutoa hakuna zaidi ya Mtume, ikiwa ni kwa maumbile hakuna zaidi ya Mtume, ikiwa ni kwa subra hakuna zaidi ya Mtume, mpaka aitwa Sayyidu Sabirina. Na ikiwa huko mwenye kuswali na kusujudu, basi Mtume ni Sayyidu Sajidina. Na ikiwa huko mwenye kushukuru, Mtume ni Sayyidu Shakirina wa Sabirina. Mtakutamani Mtume ana tabia tabassum, kana dhihkuhu tabassumu wal mashu huwaina wa naumuhu ikhfa'u. Tabia Mtume siku zote ni hiyo. Mtume siku zote Ila penye kukhalifiwa dini, watu wameasi, watu ndio kukasirika mtume. Wala yaghdhabu illa lillah, hakasiriki mpaka kwa sababu watu vunja dini. Mpaka mtume tabia yake. Sayyidina Bakar anasema namwangalia mtume, mtume kinaangalia mimi, mimi naika kichwa vini, ana jalal, ana haiba. Akina mtume akiweka kichwa hivi, Sayyidina Bakari amwangalia, taama Rasulullah. Mtume akamjua, akamwambia ya Aba Bakar, wataka kunielewa mimi na kulisoma mimi? La yaarifuni, na kwa riwaya nyingine la yaarifuni illa khaliqi, ule alioniumba. Kwa hivyo huyo ndiye Mtume Muhammad. Hakuna bahari ya mtume yoyote tutaweza kufikia sisi. Mtume amepewa ilmu alawalina wal akhirina. Ndio pale mtume siku nyingine amepanda kwenye mbari asema Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Saadi fil janna, Abu Huraira fil janna, Abu Saad wa Said fi janna, watu 10 Mtume Muhammad. Wewe wasema mtume haje, sasa fil janna, fil janna tena watu 10 kwa pamoja. Na mtume si kwamba ni hao tu waliobashiria pepo, hawa waliotaja kwa pamoja watu 10, asharatul mubasharuna fil janna, hawa kwa pamoja. Lakini wangapi kina Ukasha, kina nani, watu kina mtume sema mtaka kumjua mtu wa peponi, angalia sasa hivi atangia rajulun min ahli aljanna, na wengine na wengine na wengine, na kila mmoja mtume alikimhukumu, na wengine likienda sallallahu mimi ni kadha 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 kadha, mwana akamwambia la, wewe ni mtu wa peponi, wewe ni kadha. Mtume alikuwa ni ilmu alofundishwa na Mwenyezi Mungu, na ni mambo ambayo kwamba hakuhusiwa yeye. Hata mitume daraja yake bali kikubali kuwa mtume. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Kwa hivyo sisi bahari ya mtume, wala mtu nausia mimi nausia sana, usingilie bahari ya mitume. Na mtume kama sisi, mtume kama la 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 la, wewe taswala tano hutimizi kama mtume. Mtume ni kama sisi, mtume tasaumu alikuwa hana haja kufuturu. Yutuimuni rabbi wa yasqini, anayekaa uangalie ule. Kuna zitu za arrauhania ambazo kwamba hizi ziko kwa Mtume Muhammad. Kwa sababu hii tunataka tuhusiane, wala majlisi wala kikao ya kuhusiana na mtume. Mtume kufanya hivi, mtume mwanadamu, amezaliwa na baba na mama, lakini kuzaliwa kwake na kutukuza kwake na uhai wake na ni zote mtume amepita daraja. Hata nyayo zake mpaka jasho lake mpaka nyele zake mpaka nadhara yake, mtume ni tofauti ya viumbe wote sallallahu alaihi wasallam. Mambo ya mtume yote, mambo ya Mola jalla jalalu. Mola kwa vipi? Mwenyezi Mungu ana tajisimu, ana taraddud, ana la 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 la. Kwanza alkaif majhul, kujua Mungu yuko vipi, hiyo ni majhul. Haya, wal imanu bihi wajib, si lazima tuamini kwa Mwenyezi Mungu yuko. Kana Allah qabla al-khalq au la wala ibtidai wala intiha wala akhira lintihai. Bas ukitaka kujua, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Hana zamani, hana makani, hana taraddudi, hana jiha. Mwenyezi Mungu hana jiha. Wewe kusema Mwenyezi Mungu amekaa vipi, Mwenyezi Mungu kwa vipi, Mwenyezi Mungu la, lakini Ar-Rahman al-Arsh istawa, istiwa yake ni maalum, wal kayfu ni majhul, wal imanu bihi wajib, wa sualu anhu bid'a. Imam Malik akwambia basi kuuliza, tamuuliza Mungu wewe au Mwenyezi Mungu kusema Mwenyezi Mungu lakini ni binadamu, hushuka hupanda kwa Mwenyezi Mungu una mikono. Mikono Qur'ani imekupa nini wewe mwenyewe huwezi kuelewa. Qur'ani inasema yadullahi fawqa aydihim, oh, ni mufrad. Yadullahi ni mkono, yadani mabsutatani ni muthanna, hiyo mikono miwili. Wasamaa banainaha biaidina, ni mingapi hiyo? Mingi kwenye jamu, ona mkono. Usiulize mambo ya Mungu. Au Mwenyezi Mungu anataka kuona, la, na Mwenyezi Mungu usikia, huona, penda, unini, lakini sio kama masikizi yetu.
Kwa sababu hii ni bahari ya Allah, haingiliwi kabisa. Sisi tuangalie Allah, ala zake, khalqu samawati wal ardi al ashjari wal anhari wal bihari wad dawabi wani, hii ndio Mwenyezi Mungu, ndio hukumu yetu. Lakini mambo ya Allah tusingilie, na hufai kuingilia, na ukenda ukiingilia utakwenda mpaka utamweka Mwenyezi Mungu kama mwanadamu abe hushuka, kama alivyosema Ibn Taymiyyah, inna Allah yanzilu, Mwenyezi Mungu hushuka katika samai dunia kanuzuli hadha, tena kashuka. Mwenyezi Mungu huteremka mina samai dunia lil ardhi mpaka katika nini, katika samai dunia, tena hushuka vipi? Akaonesha na mfano juu ya mimbari, kanuzuli hadha, umempa Mwenyezi Mungu na miguu, yani ashuka kama hizo. Ni zitu hazifai kwetu wala hazisomei. Na ashabi Rasulillah, napita kumaliza kwa haraka. Ashabi Rasulillah, tahadhar ndugu zangu, usione ma simu haya ma nini ma internet watu kujadiliana je maswahaba au mtu kukaa kutoka na swahaba. Wallahi billahi, ukangilia ulama ama maswahaba waweza ukakosa husnul khatima. Usitaaradh ashabi Rasulillah, wala usitupe habari za walotangulia sabiquna sabiquna min almuhajirin wal ansar. Leo tueleza wewe wamhukumu mtu kwa nini yako, huyu alikuwa kinyume cha mtume, huyu peponi. Wewe kwanza jua wewe tu, wewe peke yako jijue wewe kwa wapi. Hatutaki kuhukumiwa masahaba wa mtume. Kulluhum udul saghiruhum wa kabiruhum. Wala usituambie huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa, wala usitague maswahaba. Usitague maswahaba. Wote maswahaba ni wetu, na wote maswahaba tuwapenda, na wote maswahaba tuko nao, wake za mtumi, watu wa mtumi wote, na kila walioambiwa na Mwenyezi Mungu radhiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Wala si hatuko katika baraza ya kuchagua kama alivyosema Musa, Sayyidina Ali yuko hivi, kila mmoja alikuwa na daraja yake, na mtume alikiwapa daraja zao kila mmoja. Aminu hadhihi al-umma, akimtaja Abu Bakr, aqdhakum Ali, mwenye hukumu za kutoa na kujibu Sayyidina Ali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, law kuntu muttakhidha khalila latakhadtu Aba Bakarin khalila, lau kama mimi niliambiwa tu kuwa rafiki mshike, ningemfanya Sayyidina Bakar as-Siddiqi. Walakin nyote nyinyi ni ndugu zangu na nyote ni maswahaba wangu Sayyidina Muhammad. Maswahaba tuweke na daraja zao, wala tusifadhilishe. Vile vile walivyokuwa na maswahaba, vile vile huyu alikuwa khalifa kwanza, huyu wa pili, huyu tatu. Sababu wewe wafanya hivi. Sayyidina Bakar alishinda Sayyidina Ali, Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar alishinda Sayyidina Ali, Sayyidina na wengine maswahaba. Kwa hivyo sisi imani yetu tusitoke, wala tusibabaishwe na watu wakatutia chuki za kuwatokea maswahaba, kuwataja kina Sayyidatuna Aisha. Sayyidatuna Aisha una baraa ya kutoka mbinguni, si baraa ya mtu, baraa ya mbinguni. Wewe utatosha gani? Na wale walioleta maneno haya ni ifkun, urongo, uzuzi. Wataka zaidi hapo? Kwa sababu hii ni tu kwa Mwenyezi Mungu sisi tumwabudu, tumshukuru, tujue ni Mola wetu, na kwa maswahaba na kwa Mtume Muhammad tuwe na adabu, tuwe na taadhima, mpaka tujue sisi tuko katika kipimo. Maneno yangu ni sote tuwe katika kuwapenda mawali, watu wakubwa. Mawali wana karama. Lau ingekuwa ni kinyume, ni yale yale miujiza kwa mitumi, kwa mawali ni karama yale yale wali na mitumi. Watu wakivuka bahari utakataa, watu wakitembea kwenye anga. Huyo Ibn Taymiyyah alikuwa ni mmoja ambaye kwamba ameeleza mambo hata utashtuka wewe mwenyewe. Kushika mtu mkono kupita kamvukisha baharini, kazi ya hiyo kutoa majini Ibn Taymiyyah kazi yake, alikiwapiga watu fimbo mpaka mtu kaotoka. Ngia mwanamke ngambia mtu kwenye mwili hataki kutoka, ametoka toka. Mimi nampenda huyu, nampenda, nataka toka, anataka kumpeka hija kumwe. Akamwambia hataki kuhija na wewe, kampiga mpaka akatoka. Alipopigwa fimbo ile, alipoinuka akiulizwa kuna nini, sasa sikuona chochote, na fimbo zote zimemtandika yeye. Sisi tusalimu amri. Ya Rab, mahaba haya utupe na utuzidishie na utufungulie na utupe mahaba zaidi ya Mtume, Huyo mtumi umonao wa min ulumika ilma lawh, basi amenena maneno mengine, wahusta kulla fakhari, na umehozi umekusanya kila fakhari. Ukisoma kulla fakharin ukaifanya ni nati au ukaifanya ni kulla fakharin, wahusta kulla fakharin ghaira, waweza kusoma ghaira mushtarakin au ghairi mushtarak, pasina kushirikishwa na yote. Wewe Mtume Muhammad, unaona wewe umehozi, umekusanya kila fahari, hukushirikishwa na mtume. Wajuzta, na ukapita wewe kula maqamin, kila memo, kila daraja, ghaira muzdahami. Hizote ni almasdaru lmimiyu. Muzdaham mushtarak ni almasdaru lmimiyu, ambao Mtume Muhammad daraja yako wewe umepita mpaka umesikia mpaka qaba qausaini au adna, fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu. Wallahi ni mengi na natoa shukurani kwetu na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu kutuwafikia na sisi na nyinyi mliohudhuria na tukaweza kutukua fursa kama hizi, lakini tuomba ya Rabbi tuzidishie kumjua Mola wetu na kumwabudu na kumpenda mtumi na kuwapenda maswahaba na kuwapa heshima maswahaba na kuwatukuza maswahaba na wake wa mtumi na waliokuwa na mtumi na sisi na mawalii wote ambao kwamba walioko katika dunia na tunawajua tusowajua wote mawalii ni wema, abdali, agatha, wote walioko ulimwenguni. Allah utupe baraka zao na hawa tuliokusudia na hawa ambao kutaka kuwazuru, nasi tuondoke tukiwa Allahumma ja'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun waja'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihuna waja'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh Abdurrahim, aya.